Umeshawahi kufanya biashara alafu ukafeli na ukapoteza na mtaji? Mimi nimeshawahi kufanya biashara zaidi ya 10 ambazo nimewahi kufanya na nikapoteza mtaji wake. Lakini swali la msingi linakuja ni kwamba ufanye nini ukipoteza mtaji wa biashara yako? Wengine wameacha kabisa kufanya biashara kwa sababu walipoteza mtaji. Wengine wameingiwa na hofu kubwa sana kiasi kwamba hawawezi kufanya vitu vyao vizuri tena. Wengine ni kwamba wamekata tamaa tu, hawaamini tena kama wao wanaweza kufanya biashara tena. Lakini kuna mambo manne ambayo unaweza ukayazingatia pale unapokuwa umefanya biashara ukafeli na ukapoteza mtaji wako. Jambo la kwanza kabisa ni tafuta chanzo kilichofanya upoteze mtaji wako. Chanzo kilikuwa ni nini? Unajua kila mtu anapofeli kwenye biashara huwa kuna sababu mbalimbali. Hata mimi katika biashara nilizofeli niligundua kuna sababu mbalimbali. Wakati mwingine ni kukosa ile kitu tunaita maarifa, ambapo mara nyingi inakuwa kuna aina mbili za maarifa ambapo tunaita general knowledge na specific knowledge. Mara nyingi sana ni kukosa yale maarifa maalum, specific knowledge kuhusiana na kile kitu unataka kufanya. Yaani unakuwa tunajua vitu vya jumla lakini hujui maalum wake. Kwa mfano mtu anasema nimeshaulizia mambo ya kulima, nimeshajua mwezi wa gani wanalima, nimeshajua dawa za kupulizia ni zipi, lakini unakuta kuna vitu vingine havijui zaidi. Mfano aina ya mbegu inayohitajika katika udongo huo afahamu vizuri, lakini pia afahamu timing za kupulizia hizo dawa ajue vizuri. Wakati mwingine hata ajue masoko kwa namna fulani. Kwa hiyo specific knowledge inaweza ikawa ni sababu mojawapo. Mwingine sababu inawezekana ilikuwa ni usimamizi. Alifanya biashara nzuri sana, idea nzuri, lakini hakukuwa na usimamizi mzuri. Matokeo yake ikafeli. Kwa hiyo wewe pia kwenye biashara uliofeli unafikiri tatizo lilikuwa ni nini hasa? Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kujua tatizo lililosababisha ufeli na upoteze mtaji wako. Jambo la pili ni kuangalia kujidhatiti kwenye kile chanzo sasa. Sasa umeshajua kilichosababisha wewe ufeli ni kwa sababu ya usimamizi. Sasa unapotaka kuanza tena biashara, utafanyaje ili usimamizi usikuangushe? Unajua ulichosababisha ufeli ni kwa sababu maarifa yalikuwa madogo. Umefanya nini kuongeza yale maarifa? Kwa hiyo cha pili ni kujidhatiti ile sababu isijirudie tena. Kwa sababu usipofanya hivyo kwenye kila biashara utakayoifanya, kitakachotokea utafeli kwa kutumia sababu ile ile. Na unafahamu kwamba mtu mwenye maarifa mara nyingi ajifunzi tu mara mbili kwa makosa yake anayoyarudia rudia. Akishafanya kosa mara moja, anajitahidi kutokurudia lile kosa ili afanye vizuri zaidi. Kwa hiyo jidhatiti kwamba nitafanyaje ili kosa hili lisiweze kujirudia. Jambo la tatu ni kwamba tunasema jiimarishe kihisia. Unahitaji emotional stability. Watu wengi wakishafeli, hasa wakipoteza, wakati mwingine ni amekopa mkopo au wakati mwingine ameweka akiba yake kwa muda mrefu afu akaipoteza, kinachotokea anaathirika kihisia. Sasa tunasema ni changamoto sana kuanza upya tena wakati bado una maumivu ya kihisia au bado hujawa stable emotionally. Kwa sababu kama hujawa imara kihisia, maana ukienda kwenye biashara utaingia na uoga, utaingia na ile hali ya hofu kubwa sana, na matokeo yake utapoteza zaidi. Kwa hiyo tunasema kabla hujachukua hatua nyingine ya pili, unachotakiwa kufanya ni jitahidi kujiimarisha kihisia. Unajiimarisha kihisia kwa kupata maarifa zaidi, kwa kuzungumza na watu wengine zaidi waliofanikiwa katika eneo hilo, linakupa ile hali ya kujiamini zaidi. Kwa mara pili unaporudi, unatakiwa urudi ukiwa imara zaidi kihisia kuliko vile ambavyo ulikuwa umepata ile maumivu ya kupoteza. Kwa hiyo chukua muda wako kujijenga kihisia vizuri, ili unapoingia uwe na ujasiri mkubwa zaidi, uwe na kujiamini zaidi kuliko ambavyo ilikuwa hapo mwanzoni. Na jambo la mwisho ambalo unatakiwa kulifanya, jambo la nne, tunasema anza tena. Anza tena. Mara nyingi watu wengi wakishafeli mara moja wanachukua pia muda mrefu sana, ile hali ya kujiimarisha kihisia ambayo tumejifunza kama nambari 3, wanaichukua muda mrefu sana. Kwa matokeo yake wanapoteza ile test, wanapoteza motivation, wanapoteza hamasa. Lakini tunasema anza tena. Na unapoanza tena unaweza ukaamua kuanza kwa kiwango kidogo zaidi ya kile ambacho ulianza mwanzoni, kwa sababu hii inakuweka kwenye ile zone ambayo inakusaidia kurecover taratibu taratibu. Lakini mwingine anaweza kama ameshajiimarisha kihisia na amekuwa imara, anaweza akaanza kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo tunasema anza kuchukua hatua tena. Na hapo unapoanza kuchukua hatua unakuwa tayari umeshajifunza kwenye namba 2 ambayo nimezungumza. Umeshapata mambo ambayo umejifunza, chanzo umeshakijua. Kwa hiyo unasema sasa hivi sasa ninaanza nikiwa nimeweka mikakati, vile vilivyonifelisha nisifeli tena. Kwa hiyo usikae muda mrefu na ukasema kwamba aisee, mimi nafikiri sitafanya tena. Usisusie, kwa sababu kwenye biashara ni tofauti sana kwenye elimu ya kawaida. Kwenye biashara ada kubwa unayoilipa ili ufanikiwe kwenye biashara ni kufeli kwako. Ukishafeli, hiyo ndio ada ambayo unailipa, baadaye unaitumia kwa ajili ya kufanikiwa zaidi. Sijajua wewe kama umeshawahi kufanya biashara na ikafeli na ukapoteza pengine mtaji wako. Niandikie hapo chini kwenye comment ni nini hasa unafikiri kilichangia wewe kutofanya vizuri kwenye biashara, ili tujifunze pamoja na wewe. See you at the top.